Hii ndiyo hali ilivyo katika moja ya eneo la hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula, jambo ambalo limewashawishi vijana wa chama cha ACT Wazalendo jimbo la Mtwara mjini kufanya usafi. Katibu mwenezi na mawasiliano wa ACT jimbo la Mtwara mjini Baraka Fundisha amesema hospitali ni sehemu ambayo inahitaji kuwa safi nyakati zote, hivyo wakaona ni vyema kusaidia kufanya usafi.
Mazingira ni kila kitu kinachotuzunguka. Sasa mazingira yakiwa mabaya, it means tutakuwa tunapata milipuko ya magonjwa na baadhi ya shida zingine za kiafya kutokana na mazingira yakiwa machafu. Lakini pia hali ya hewa pia inakuwa si hali ya hewa mzuri kutokana na mazingira yakiwa mabovu.
Mwenyekiti wa ngome ya vijana jimbo la Mtwara mjini Natalias Isaya amesema wameweka utaratibu wa kufanya shughuli za kijamii kila mwisho wa wiki.
Nyie mnafahamu kabisa kama Mheshimiwa Rais kwa sasa ameruhusu walau vyama vingi vya kisiasa. Kwa kwanza tunamshukuru. Tunamshukuru kwa kuwa na moyo wa kidhalendo, kwa sababu yule pia ni mzalendo. Ya, ule ni uzalendo na anaenzi pia tuseme demokrasia ya vyama vingi vya kisiasa. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini pia anaonesha ukomavu wa kisiasa kwa sababu hatuhitaji wanasiasa waoga.
Basi kwa ufupi nipende kuhamasisha wasichana wenzangu, wamama wenzangu, vijana wenzangu, tuiunge mkono ACT Wazalendo, maana ndiyo yenye kuleta tija na manufaa kwa kila mmoja. ACT Wazalendo ni chama ambacho kinakuja na haki kwa kila mmoja. Kwa hiyo tunawaomba vijana wenzangu, wanavyuo wenzangu na wamama wa hapa Mtwara pamoja na vijana wote, tuisupport ACT Wazalendo, tuko pamoja.
Tukio lingine linalofanywa na chama hicho ni kutembelea vituo vya watoto yatima kujua mahitaji yao.